Dada mmoja akanambia, mwalimu nisaidie, nilienda nyumbani kijijini kwa bibi yangu, nikaenda kumpa fedha wakati wa Krismasi, akarudi huko kwetu huko nyanda za juu kusini. Akaenda, mama yake alipofika nyumbani akamwambia, unaenda kumsalimia bibi yako? Akamwambia ndio. Mama yake akamwambia, usimpe fedha mkononi. Binti akamwambia, mama, mimi nimeokoka, nimepata na kipaimara na nimebatizwa na ninanena kwa lugha. Akaenda kwa bibi yake. Bibi akamuuliza, mjukuu wangu unaendeleaje? Akamwambia naendelea vizuri. Akamwambia sasa hizi una kazi wapi? Akamwambia nimeajiriwa na benki. Akamwambia, umeajiriwa na benki? Mbona mimi watoto wangu hawajawahi kuajiriwa na benki? Umepata wapi hiyo courage ya kuajiriwa na hiyo benki? Akamwambia hivi, sikiliza, mwakani ukirudi hapa hiyo kazi utakuwa hauna. Alafu akaichukua fedha yake akaifinyanga mbele yake namna hii, akamwambia mwakani ukirudi hapa utakuwa hauna kitu. Nataka nikwambie, kama unaamua kumsaidia ndugu yako, fedha unayoitoa kwenye mfuko wako itoe kama sadaka, usiitoe kama mchango. Wachache wameelewa. Ngoja nirudie, nasema hivi, ukiamua kumsaidia mtu, ukiamua kutoa fedha yako mahali, itoe hiyo fedha. Jenga tabia na mazoea ya kutoa hiyo fedha kama sadaka, na iombee hiyo sadaka yako ili isiende kuharibiwa na mfumo wa adui ambao huyo mtu anaweza kuwa amejiapiza kwao.